Tata ozumwine.
Abana tinge cha Joshua watatu.
Haionekani.
Marto bapike marto ao. Babe. Kila kibunda lero bibo.
Kila kibunda.
Uwe safi, uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Ufalme wetu Yesu yu karibu. Ufalme wake Mungu yu karibu. Ufalme wake Mungu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Maandiko yanasema mkombozi atakuja, katika mawingu ataonekana. Haleluya, haleluya, atafunga yule mwovu aliyejaribu
kutuangamiza. Lo, ufalme wake Mungu ukaribu. Lo, ufalme wake Mungu karibu. Uwe safi, uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Lo.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25-26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili sura ya 4, 17, 18. Tuombe. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amen. Wimbo wa kwaya, na kisha huu wimbo wa kwaya tutasikia usomi wa maandiko katika Zaburi ya 90 na Wakorinto wa pili sura 5 hadi ule mstari wa kwanza hadi wa 5.
Dunia hii kitambo inapita, Kufaidi nini? Hujui kwamba wapita, watembea bega juu kana kwamba utopita, wadanganywa na fahari za dunia hii. Ufikirie kesho wewe utakuwaje?
Bushilame ale na ale. Bino tole mobengela mweno numba etole mmele lumbaka tole muisemba manga itwali ibwa bwetu bwiyano bwa mwikulu. Nanga chwawa chwali ibwa hebo tatoshimone enibo tole bo okolunge. Bikyanga byose bitole mweno numba ya mese tole mobengela itebanye meno na mchiko. Tini bo chwa onda okolwa wetu mweko wa mesi shieta chwa onda to chwali ibwe mweko wa mwikulu lumbaka holya hole mu owa uminwe na bulamu. Ale abeche wi mwene iwatuma chwamanya alondo amtu ikalu ayeni nake iwatohele wake mtema nibo hove eenja ya masoka matuve ela. Amen.
Amena. Karibu kwa habari fupi fupi kwa ajili ya maisha ya marehemu de village.
Mwalo zone ashi likambo litenda shimotubu chewa chwatende ichishi. Avata tona tende. Miwechi longe. Tumotenda maisha kidogo ma yetu achi watoshika. Sawa. Yetu achi atoshika yanjali meshi tare mama bele na chisato cha mwechi wi omi na bibele muno mwa. Yetu achi yono twaishi na ake no mweto mejiji ya F1 eno yose mia depuis asakila Kongo aloto mwana aleto achi Na ale china leto. Shi eta shi mubuchi wo china la eto na lake china lenge lake kama la ubatizo lasha ondelela zaidi sana lishi china la da Esther yano na mbota da Esther ashimofurahia. Pia ejiji yose ya F1 eshi ya ondelela manga sana shi eta mwene ombe a onde wiye mabechu basi twakanya ino yose yaba shi eta babotwa bose bale yano twatenda bino yeto achi yono lono ilwake lusuku lweshi a tatoshile byake longe na ata tuchukele longe tona ya oo malaloni oo toto ehano longe bechu bose bino ta ola ta o mosakano ekombe ama ike eno ya nda ejiji eto ya F1 twachangia lomo miwechi longe twashika maisha make vila na familia yotenda na naona dezone ya ola mtu kakele kanisa atendi kuto.
Nawakilisha kiongozi hayupo. Kuna tangazo fupi ambayo tulitamani tutangazie watu wa zone ya kwanza, ni kwamba wazazi wote kuanzia wiki ijayo, siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu tuna mafunzo. IRC inaandaa mafunzo kwa watu wa zone ya kwanza. Kwa hiyo wanakijiji wa AEBE tunaanza siku ya kwanza, tutakuwa hodari, wazazi wote wa kike na wa kiume. Siku ya pili tutakuwa na kijiji cha F1 na C1, tutakuwa hapa Faraja. Na siku ya tatu tutakuwa na kijiji cha D1 na A1, tutakuwa pia Faraja. Kwa hiyo ni tangazo fupi ambayo tulitamani tutoe, lakini tunatangazia umati wote pia kwamba kuanzia Jumatatu mgao unaanza. Kwa ratiba kamili ningesihi sana tu kwamba mpitie kwenye mabango, sio rahisi sana kuitaja yote hapa, lakini nafikiria ratiba imebadilika tofauti na gisi tulikuwa tunazoelea. Na la mwisho, tunapokea sisi masikitiko kama ofisi ya zone. Tunalia pamoja na familia, lakini tulichokuwa tunaomba kwamba jamii yote ya watu wa zone ya kwanza tunavuka mwaka 2021, tusameane kwa yale yote ambayo yalifanyika mwaka 2020 na tutengeneze mstari mzuri na picha nzuri katika mwaka 2021 kama watu ambao tunampenda Mungu. Asante sana.
Familia. Familia.
Hapa tunasoma hotuba fupi ya familia, hotuba fupi kwa ajili ya marehemu ambaye ametuacha. Marehemu huyu ambaye ametuacha, mtoto wetu, ameitwa kwa jina la Esther Mauridi. Alizaliwa pale Baraka Mwamsombo kwenye tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 1980. Alizaliwa pale kwenye dispensari ya Mshimbaki. Baba yake mzazi aliitwa kwa jina la Mauridi Ete Godard, ni wa familia ya Bashilwinda, nyumba ya Bashimwenda Bashalenga. Mama yake ya marehemu kwa jina anaitwa Balongelwa, ni wa familia pia ya Bashilwinda, nyumba ya Bashi Mabwelana. Kiroho, marehemu Esther Mauridi aliokoka kwenye kanisa la Methodisti Huru. Masomo, marehemu hakuwa na elimu ya kutosha, aliishia tu shule la msingi. Magonjwa, Marehemu alipata magonjwa ya homa kali tangu mwezi wa 6 mwaka huu, na alikuwa akifuatilia matibabu hapo kwenye hospitali yetu kuu, na mara kwa mara alikuwa akipata kaunafuu. Baadaye alipata kikohozi na kukaukiwa damu kwa mara kwa mara. Mwishoni marehemu alishtukiwa na presha ya kushuka. Presha ilishuka hadi kwenye 53, na hali hiyo ndiyo ilimpelekea marehemu hadi kwenye kifo. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 40. Alikuwa bado hajaolewa. Hiyo ndiyo maisha fupi ya marehemu. Tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunaongeza kusema ya kwamba tutakuwa hapa kilioni mpaka siku ya tatu juma kesho. Kumbe kila mtu yeyote mwenye kuwa na mapenzi mema anaweza kutufikia, iwe mchana iwe jioni. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni hotuba fupi ya maisha ya kiroho ya marehemu. Tulishasikia majina kupitia familia na miaka ya kuzaliwa njoo ile ile. Huyu dada yetu alikuwa Mkristo kamili katika kanisa letu la mahali hapa F1. Amebatizwa. Tarehe za kubatizwa kwake zinatupiga chenga, sababu mnajua walimu walibadilishana na mwalimu aliyetangulia ameenda huko Marekani, hakuwahi kutuachia identite yake. Naomba mtaturumia, lakini anabatizwa kweli kweli. Dada huyu alikuwa muamini kabisa. Kuna vigezo. Yeye alikuwa mwimbaji. Kwa lugha nyingine watu wa Biblia wanasema kama mwimbaji ni mwinjilisti. Alitangaza injili ya Bwana kupitia nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Pia alikuwa mwombaji. Yeye alikuwa mdhaifu wa mwili, lakini alikuwa anapenda maombi sana. Na hapa kwenye maombi umoja. Yeye kama mdhaifu wa mwili, lakini alikuwa anajitoa kuombea wagonjwa wengine. Amen. Alipenda kanisa sana. Kwa upande wa michango angekuwa anatoa, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya. Ila aliposaidiwa na watu wengine, hatukuwa tunasahau, lazima ataleta hata 200 500 yake ya sehemu ya kumi. Amina. Kama nakumbuka vizuri, viongozi wetu walituma wajumbe kuja wanakagua jinsi tunatoa changizo ya mwaka. Yeye aliposikia ujumbe ule alisema, mimi nikose kuchangia na mimi nitafanya liwezekanalo mpaka nichangie kidogo. Akaniambia, subiri mwalimu, baada ya wiki moja nitatoa. Na tulipoonana mara tena akatoa shilingi yake 5,000. Amen. Hivyo ni vigezo kabisa vya kuonyesha kwamba alikuwa anazaminia sana katika imani ya Yesu. Na wakati wowote tulipofika hapa nyumbani kuja kumtazama, neno lake alikuwa akiomba tu msaada wa maombi. Naomba muniombee lile ambalo Mwenyezi Mungu ataamua kwangu basi liwe vile. Basi akawa kama anapata nafuu kidogo, lakini alikuwa dhaifu sana. Baadaye tukapata habari kwamba amelazwa hospitalini. Kama nakumbuka vizuri, ilikuwa tariki 2, tariki 2, tariki 2, tariki 10.
Kumwangalia, bahati mbaya nilikuta anakuwa na hali mbaya sana. Alikuwa muhali ile wataalamu wanasema koma, hakuwa anajitambua. Tulifanya tu maombezi pale, lakini sikuweza kuongea naye hadi hivyo anapoteza maisha, hatukuweza kuongea naye neno lingine. Dada huyu alikuwa mwaminifu kulingana na maisha yake, hakujua chochote, kama vile alikuwa dhaifu kimwili, hakujua chochote kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu anlaze mahali pema, na wachungaji wetu muweze kumfanyia huduma ya majeshi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa muombaji na watu wa chumba cha maombi wana neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli alikuwa mwombaji na hakuomba sehemu moja, hakuwa na ubaguzi katika kuomba kwake. Wengine wana ubaguzi, wanawabagua watu, hawa ni wa ndugu zangu, hawa ni wanani, hawa ni wanani. Lakini yeye alikuwa akiombea kila yeyote ambaye anakuja na tatizo, anamwombea. Aliwahi kuombea hata kwa FD kule. Alikuwa anaomba kila sehemu ambako kuna matatizo, ukimuita tu anakuja. Kuko waombaji wengine ukiwaita wanaringa, lakini yeye hakuwa muombaji wa kuringa. Hatusemi kwa sababu ameshalala, pana. Hii ni hali ambayo kila mmoja ambaye anamfahamu anaijua. Na hata wakati wa kuimba hakuwa mtu wa matatizo. Kwanza kuna kipindi alikuwa anasema mnipe na mimi niwe nagongea kanisani, lakini kwa sababu ya udhaifu wake wanahofia huenda tatizo linaweza likajitokeza katikati ya watu. Lakini kwa kweli sisi kama watu wa maombi tumesikitika sana kwa sababu ndugu yetu ametuacha, lakini Biblia inasema kwamba wanaolala ndani ya Kristo, wanaokufa katika Kristo hawafi, wamelala. Naamini tukijitahidi na sisi ipo siku tutamkuta. Kwa hiyo ingekuwa vema kila mmoja aige mfano wa huyu mtu. Alikuwa mfano mzuri wa kuigwa. Pamoja na udhaifu wa kuangalia, alifanya kazi kama gisi Mungu alivyomuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongeze kidogo. Mamaye mzazi wa huyu dada yetu naye pia ni mshiriki wetu wa kanisa na ni mdhaifu sana tena sana. Hivi tunasikitika, kwa hivyo anaachwa na huyu binti, hatujui hali yake itakuwaje. Tunaacha ujumbe kwenu wachungaji na waumini wote walio hapa, tuzidi kumkumbuka kwenye maombi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha maliza, tunaenda na mida. Tunasikia wimbo wa watu wote, na kupitia huu wimbo tutatoa changizo. Tutatoa changizo na baada ya wimbo tutasikia neno la Mungu. Tuimbe, tutoe changizo, na baada ya changizo na wimbo tutasikia neno la Mungu. Karibu.
Tunaimba wokovu namba 131. Mimi Mkristo nitavyokuwa katika yote mpaka kufa. Mimi Mkristo navyoshuhudu dunia yote ikinicheka. Mimi Mkristo wa mimi Mkristo, neema kubwa niliokoka kutoka dhambi. Mimi Mkristo, hata ikiwa katika shida na mapigano. Mimi Mkristo na ni askari, nafanya vita kushinda dhambi. Akida wangu ni Bwana Yesu, pamoja naye tashinda yote. Akida wangu ni Bwana Yesu, pamoja naye Na sitamani yaliyo huku, ninatafuta yaliyo juu. Mimi Mkristo na nchi yangu ni uko juu katika mbingu, hamna njaa na shida umo, Wakristo wote washiba mno, hamna njaa na shida umo, Wakristo wote washiba mno. Mimi Mkristo ni neno zuri la kufariji moyoni mwangu, linanitwaa juu ya huzuni, nipumzike kwa Mungu wangu. Mkristo katika kila hali, na nikiitwa na kufa tena, kwa raha kubwa nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Kwa raha kubwa nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Mimi Mkristo ni neno zuri la kufariji moyoni mwangu, linanitwaa juu ya huzuni, nipumzike kwa Mungu wangu. Mkristo katika kila hali, na nikiitwa na kufa tena, kwa raha kubwa nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Kwa raha kubwa nitakubali kuchukuliwa mbinguni juu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano mara kwa mara na muda mwingi, mtu akiwa kwenye msiba au kwenye kundi kama hili huwa na huzuni au na masikitiko wakati anapoona sanduku limesimamishwa hivi. Lakini mwanadamu ni lazima ajue kama sisi wote tuko kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu cha kushangaza. Mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke yuko kwenye safari. Tuangalie kwenye kitabu cha Yoshua. Yoshua na maneno aliyotaka kuagizia wana wa Israeli. Yoshua sura yake ya 24 na mstari wa 15. Yoshua 24 na mstari wa 15, maandiko yanasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ya Waamori baba zenu walitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Baba uliye juu yote, tuna kila sababu ya kushukuru. Tunakuomba njoo unene kupitia watu wako hawa. Achia baraka yako ipate nafasi kwa kundi hili kupitia uwezo wa Yesu Kristo. Amen. Tunasema ni ombi la Yoshua. Yoshua walipofika Kanaani, Yoshua alishangaa na wana wa Israeli. Akataka kufahamu kwa nini wana wa Israeli wamejiingiza kwenye miungu. Na wamejiingiza kwenye miungu, na wakati tena baadaye wanaenda kumshukuru Mungu. Sasa Yoshua akataka afahamu vizuri kwa wale wana wa Israeli ili wachague watakayemtumikia. Na kila mwanadamu ni lazima anajua kuchagua.
Hapa hivi tulipo, kila mwanadamu anajua kuchagua. Mtu anaweza kuchagua vizuri, mwingine anachagua vibaya. Na yule aliyechagua vizuri, watu wanaweza kusema ah, wewe umechagua vizuri, sisi hatukuona vizuri. Hapa kuna neno fupi au somo tutakalosema mchana wa leo, jioni ya leo, inayosema kuchagua. Neno kuchagua ni neno la hiari. Kuchagua ni hiari ya mtu. Mtu anaweza kuchagua vizuri na mwingine anachagua vibaya. Na ndio maana Yoshua alitaka kujua ingekuwa vizuri wachague kama ni ile miungu walioikuta ugenini. Kama hapa Tanzania utakuta watu wengi wameiga hata kuvaa. Mvalio tumeuona hapa, wanakuambia ni mvalio wa kisasa. Wengine wanakuambia bwana, haya ya zamani ishapita na wakati. Kila mtu anachagua kwa hiari yake, na ndio maana ukisoma Mwanzo 2:17 Mungu alimwambia Adamu achague kama akitaka kula tunda ale, na kama hatataka asile, lakini akila hakika atakufa. Na kwa sababu alichagua vibaya, na ndio maana unaona sanduku limesimamishwa hapo. Bwana Yesu aturumie sana. Watu wanachagua vibaya, na bado mwanadamu amepewa muda wa kuchagua. Ni hiari. Kama ni kumtumikia Bwana, chagua. Kama ni kumtumikia ushetani, chagua. Lakini ni vizuri kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke angechagua njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu angechagua njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Mathayo sura ya 6 na mstari wa 24, Mathayo anasema hakuna mtu awezaye kuwatumikia wa bwana wawili. Ni kweli, hakuna. Hakuna awezaye kuwatumikia. Kama ni dunia, lazima utaangukia kwa dunia. Kama wewe ni mtu wa Mungu, utaangukia kwenye mambo ya kiroho. Lakini watu wengi hivi, kundi mzima, tuna masikitiko kwa sababu tunaona maiti hapa, lakini muda mfupi haya yote tutayasahau. Tunajiingiza kwa mambo ya dunia, lakini watu wanashindwa kutambua sisi wote ni wasafiri. Na ndio maana Petro aliandikia Waisraeli waliokimbilia kule Asia ndogo, mjue nyinyi ni wasafiri hapa duniani, msifikire mko Nyarugusu mmefika. Tuko kwenye safari. Tukienda Marekani tuko kwenye safari, tukienda Australia tuko kwenye safari. Mtu akiwa Marekani tena anahitaji ajenge nyumba Kongo, bado anajiona ye ni mgeni. Lakini mwanadamu ana mambo mawili aliyopewa na Mungu kwa kuchagua. Na kwa sababu mwanadamu amepewa ufahamu wa kujua mema na mabaya, na ndio maana tuko hapa. Somo letu linasema kuchagua. We mwenyewe ni lazima ujiulize, hivi nilivyo nimemchagua nani? Safari yangu ikifika kama Esther, rafiki yangu atakuwa nani? Mwenyewe unajua na unajibu. Lakini watu wengine wanasema haya yote yanapita. Watu wanasema Yesu atakuja. Alianza ni lini? Ni lini Yesu alianza kusema atakuja? Hakika Yesu atakuja. Kubali kataa, Yesu atakuja na atachukua walio wake. Yesu atachukua walio wake. Ukisoma Ufunuo sura yake ya 3 na mstari wa kwanza b, Bwana anamwambia Yohana andike kanisa ya Sardi. Kuna watu wana majina na wakati ni wafu. Wana majina yaliyo hai na wakati ni wafu. Wanatembea na makostime, wanatembea na viatu vya bei, lakini ni wafu. Watu wa Sardi walifikiria kama wamefika, na rai ilikuwa pale Efeso, watu waliona hapa tumefika.
Raha ya Efeso, watu walifikiria hapa hakuna ingine njia au hakuna watu watakapoenda au sehemu nyingine. Walifikiria hapa tumefika Efeso. Angalia tabia iliyofanyika Efeso, ni tabia ya aibu. Na ndio maana Yohana alipewa hizi kanisa saba azipatie taarifa. Mambo yanayosema Zaburi ya 90 na mstari wa 12 anasema ungetufundisha kuzihesabu siku zetu. Hapa tulipo kila mtu anafahamu siku yake ya kuzaliwa, lakini afahamu siku ya kufa. Na ndio maana mwandishi huyu Musa anasema ingekuwa vizuri utusaidie kuzijua, kuzihesabu. Kila mtu anajua miaka yake. Kuna mtu ana miaka 50, mwingine ana miaka 30, mwingine ana 40 kama huyu marehemu ametuacha hapa. Hiyo yote ni miaka ya safari. Usiseme sijafikisha 70 iliyosemwa na Biblia siwezi kufa. Pana. Esther ameenda na miaka 40 na miaka tunayo ni ya safari. Ni vizuri mwanangu au ndugu zangu, jioji mwenyewe, miaka ninayo ni ya safari. Ikifika safari yangu nitaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Miaka yako ya safari ikifika mwisho utaelekea wapi? Wengi wanasema mtu akifa anakufa. Haujajua neno la Mungu. Lakini ungetambua vizuri maandiko inavyosema, naenda kuandalia makao, sio nyama, ni wanadamu. Na wakati wewe bado unafanya ubishi na neno la Mungu, hakika mwisho wa safari yako utajuta. Tumesema neno fupi leo kuhusu kuchagua. Mwanadamu amepewa ufahamu, au ni jambo la hiari kuchagua nani utakayemtumikia. Hawa wana wa Israeli walianza kutumikia miungu, na ndio maana mtumishi Yoshua aliwaambia ingekuwa vema mchague, mjulikane muko sehemu gani. Unaingia kanisani lakini mambo ya dunia bado unayo. Unamfuata Mungu lakini watu wanakushuhudia tabia unazo. Ni kizuizi kwa watu wengine wasikufuate. Lakini Bwana anasema njia mzuri ni kumuona Yesu Kristo. Ndio njia mzuri. Na yeyote atakayemtumikia Yesu Kristo lazima atauona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno fupi tulitaka tukumbushe kuhusu kuchagua. Ni vizuri sisi bado tukuwahi tungechagua ili tumuone Yesu, na Bwana asifiwe. Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe. Muda wa kuchagua ni huu. Wakati ambapo unaishi ndio muda wako wa kuchagua njia njema. Na ukifanya uchaguzi mzuri, mwamini Yesu Kristo ili baadaye utakapolala uwe umelala katika matumaini ya kuishi milele. Mungu alibariki neno lake. Amen. Tunakuwa na muda wa tunaenda haraka kwa sababu tunajua taratibu za huko. Kwa hiyo kuna picha wakati tunawasubiria, wakati waimbaji wanapoimba, tutaita wafuatao waje kupigwa picha. Tunaanza na familia, wajomba mtu watafuata, watoto wa kike watafuata, 4 village ya F1, 5 kanisa, 6 wenzake wa maombi, 7 wenzake na kwaya. Kwaya itupe wimbo, na wakati kwaya inaimba, karibu kwa familia kwa ajili ya picha. Familia kwa ajili ya picha.
Waimbaji, hakuna wimbo. Wajomba mtu, wajomba mtu, watoto wa kike,
Safari yetu
watoto wa kike.
ya kwenda mbinguni. Ni safari
Village F1, village F1,
Safari tunayo ya kwenda mbinguni. Ni safari. Safari tunayo ya kwenda mbinguni.
kanisa,
Tafuteni Bwana, maadamu anapatikana. Ni safari. Tafuteni Bwana,
wenzake na maombi,
maadamu anapatikana.
wenzake na maombi,
Ni safari.
wenzake na kwaya wapige hapo hapo. Malize kwanza wimbo.
Baada ya hii picha, ule mama wa maombi aje kusema neno moja. Eshaenda. Karibu.
Katika chumba ya Mama Fatuma Martha FD, yaani ni mwenzake tena mtoto wake wa imani. Yaani Esther alikuwa mtoto wa Mama Fatuma Martha, na aye Martha iko aisha kuwa Marekani, na ana msaada wake wenye alileta wa 200,000 kwa ajili ya Esther katika chumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda tuagane naye kwa wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wimbo tuimbe sisi wote, sote ni Wakristo. Amena. Ombe abwachila bakendela bake. Ombe abwachila bakendela bake. Tamuololela inelonge. Milelela banu bobene na banu bana.
Inelunge milelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu bana. Abwechile bakendela amulolela inelunge milelele benu babene na benu bana. Chile bakendela ambe abwechile bakendela amulolela inelunge milelele benu babene na benu bana. Na benu bana. Ela ambe abwechile bakendela amulolela inelunge milelele benu babene na benu bana. Babene na benu bana. Ambe abwechile bakendela amulolela inelunge milelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu bana. Chile bakendela ambe abwechile bakendela tamulolela inelu benu babene na benu bana. Na benu bana.
Mweko wanu mbutwa netu tunaisimba tunilumbelela umule tuye betu bose ulya walembe naso akelo twalale ale mchungaji Mboko au nene luno lutake au nene bunde ya mweko na bunde ya ntema ya shikwa na lukendo lutule nalo lwe amweko.
Mungu Baba, tunakushukuru. Kila mwanadamu akiachwa na mpendwa alikuwa akimpendelea zaidi ana huzuni na masikitiko mengi. Kwa hiyo Mungu, tunaweka familia ya ndugu huyu Esther ambao wameachwa na mpendwa walikuwa wakimpendelea zaidi. Wewe ndio mfariji wa kweli na Mungu wa haki, unajua mioyo yao. Mwanadamu anapaswa kufikiri kwamba sisi wote ni wasafiri na wageni, hakuna matarajio ya kukaa ulimwenguni humu. Kwa hiyo Mungu wafariji, na neno lako limekwisha tolewa. Kila mmoja anapewa ruhusa, nani ruhusa ya nafasi ya kuchagua. Kichagua vibaya atapata hukumu. Kwa sababu tunajua kwamba wale wote walionyosha mkono wao kwa kutoa changizo ya kusaidia kilio hiki, Mungu wabariki. Njia zao za mapato nazijua na zifahamu. Kwa hiyo na wale ambao hawakupata kwa siku ya leo utawasaidia, siku nyingine watakutolea. Tunashukuru tukijua kwamba tunaomba Mungu anayesikia na anayetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Bose tole olala twamuona tusangane tuye mwikolo Kristo ieto alambwe iyato.
Mchungaji, omba Mungu.
Tuli wangele manga obe yetu twakanya twakocha lumbako bwamanya luno lusuku tuchwele echa mbuchwa etu mbuno buya shete tuli mwisemba nibo ontanguliele abanuma na malaika lenda nchangilele longe tuli mukanga maeneo mose malobe wa male ochina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Mimi ndimi huu ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana sura 11 mstari 25 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yuhai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi mwenyewe, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Ayubu sura 19 mstari wa 25 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Tonde oh. Lentement, lentement, c'est pour tout le monde. Oh.
Shike huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ene fomu no so.
Hey, hiyo la lubiro.
Fomu no so.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni,
Ile pa ile beshi yao.
Ishe pawa ni tete.
Kochele witete obe.
Haraka iwezekanavyo. Très bien.
Mtumishi.
udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi,
Ibitole no sibino.
tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Ta olo special de
Amena.
Amen.
Wachungaji,
Maisha katika dunia
Hao wachungaji.
Wengine. Ah bwana, baba anja watu wengine. Pole pole.
Natomwenda. Natomwa batomanyi. Natomwa. Natomwa na familia. Baba shooting na umu. Amwana kako bolamu. Natomwa nicho naenda enda. Tunatumwa kuchukua maimaji.
Sawa sawa. Na bakilio.
Okukala maichimanga wala soko kama.
Si ndio hapa kufeba eh? Sasa na si mwenyewe vile.
Nani wala
Haya, semeni mko wapi nyinyi?
Tuko wapi na wewe?
Sisi wana Feva kwa Monga.
Tuko Feba. Bana Feba.
Kwa baba Bokoi.
Bana Feba.
Tuko kwa
Kwa huku bofu. Abofu.
Monga ndo kwetuko. Huyu anayeongea hapa ni mama presidente wa Feva.
Kwa kwanza huku bofu.
Na mama Seke anapakula pakula wali pale na nyama.
Mnakosa mbwembwe. Iki acha mafe.
Bofu.
Naingia humo.
Bana Feba. Sante.
Kwa hiyo nyie wote ndio mnaomboleza kilio? Na ule ni nani yenu ule mwana? Yaani mko kwa niaba ya nani?
Dada wa kijiji sasa mnacheka nini? Wa kijiji. Ah, ni mtu wa Feba, ni mtu wa Feba.
Ah, sawa sawa. Twende kazi.
Tole bana ba macho tolo elelo eh. Ewe ndo mwindana vilenda byose. Twemulila maetu. Shunga bashimanda bakilela na falanka kichwa kichwa. Paka ebo ebo.
Kwa lono suku liwa tamake.
Eh bana.
Tamu watenda byose.
Lusuku liwa tamake lono maetu isa. Amona wa
Sawa sawa. Sawa ula.
Bato sonde a. Bato sonde soda.
Mbona kwa mwenyewe? Wengine wanacheza kule. Na sasa wengine wanacheza? Ungemuita naye. Haya.
Chunga nivule vitone vya nani? Siku ya huko tukamatiwe sasa.
Mseme.
Ni video.
Ndio mseme mko hapa ni nyinyi banani yake ya marehemu.
Chumba cha maombi cha mama Fatu FD kisima cha maisha ya kiroho.
Ndio banani yake sasa. Wenzake?
Benzake ba mama yake ya maombi penye walibakia naye.
Haya, asante sana. Tabula tu. Haya, haina shida. Tunatumwa twende tuna. Hii ekolo benye. Mwe motenda bali se mwanze sema hapa. Sasa si nyinyi ni banani yake yani.
Sisi ni banani yake. Sisi ndio baache konjwa.
Baachi konjwa? Ina maana familia ndio iko hapa.
Ndio familia. Mimi niko mke wa Chamwilo. Na mimi mke wa Mnyonge.
Sawa sawa.
Kwa babake Chamwilo.
Chwafulo. La bwichwafulo bacho oela mpaka lya anende hale bashimumona lwini imo oele mbuka ifile mandabi. Kumbe bato babamona bale olya
Bale Banyarwanda bale. Tosu etabili. Ebo ono bale wilembo ono. Kumbe ono bino babo yaka batu babiri. Ebo Banyarwanda. Basi tumubamona oni bale tibana bakakuete asa amabi. Bayosanga a inga abila inga na deni mandalako.
Inga Marcel.
Bayo kunja umichika deni ashikala mnumanda bino ale molole michikele manda uno kwala inga mbalabala bino ale benene ai moba ete ala onga na Joseph
ale mobo
ale mobo abunja na Banyarwanda. Ibunda wicho mona vile mtu echula topa anto
Ibya ibi. Bino. Idepo ya masoda. Babo ila bitumanga. Sawa sawa. Bila bofu.
Ali jushoro ba bediste ekoro bana Valeria ekoro yo. Twakaja bwana veke ni kidogo bwana. Obe tu mango obe olebile o. Cameraman. Cameraman. Omukumbwa yine. Toka kure bandi ule bandi.
Mimi napata kilo 8 na chita mchamu. Che, nilichopata kilwika na nabi.
Sasa. Mtata bia ni ya bibi.
Ni bia ni ya bibi.
Bino vitwa punguzwa vilevwa bino. Bino vitu twapunguzwa vilevwa. Usimupata ine bino ni baba tonto. Usimupata kilo 8 na chita. Ichose chose cha mcho.
Na bino sasa
tunapata kilo omintoba na inane.
Chaye
sasa. Mchele kilo mabele na inane na mchu kilo mabele mama na china chibele. Ichi ndichile. Tuichopokaka tutwale kwa kilo. Betu twapokela kilo kila mfuko ushile na kilo mama bele na embi wa mchu. Na mchele kilo omi mabele na inane.
Bato
batontoba.
Hey, abe no bato. Ibile bibyo. Ikangawizi. Ah, o danse.
Aja mo.
Oma.
Mpaka onu bino.
Bino vile vyapunguzwa. Ine nichopata kilwikana na mo mabele. Na chita na mo kilwikana na mo masatu.
Bani baina banduku o.
O jumla ya mtu no sa tushika bino vya mchele. Na bino vya punguzwa vilewa nichopata kilwikana. Na ili aba kyopokela zo ili mtu kilo chinga. Nichopokela saki chibele napokele na ija ya nani? Ile watu babele napokele ya mtomo longe napokele na ilingi mfuko ila inge sasa bola onge
Na watenda bene bene. Na wiki hicho kumbusha batu manga. Nibiyo kweli yo kweli yo.
Omomona. Ine mwana bile sawa sawa mpaka mcholo inga chisatu na nchelo inga chisatu. Basi
Tika. Ajikale. So sitiwa.
Ke bino yake bya mapicha.
Bya na binu
Ao nyaka mache ocho mubwira
ndi anasono no analokelo bino na mbele ate yani 50 bino ya
usonje
Amande ya gaja.
sawa.
Mungu. No tompika amande.
Amande ya gaja rushikana.
Umpika na kawe.
Wo awa ndini picha ngana ngana. Yangana ngana yagusa bi.
Amande.
Amo tukusasura.
Amande.
Roger.
Ayo etai.
Roger.
Elo pro. Ni ano eteni enju picha ngana ngana. Bo. Anti.
Walonda kama achi.
China hinjwa picha yangana ngana.
Walonda kama achi
Mwana wa lashi longo longo yo tutu wele ni
Kasolo chawa kemachi nivo onalonya kayono.
Dada iko wapi? Dada iko wapi? Ah, dada eh. Dada eh.
Bilenda, bilenda, bilenda.
Ah, dada eh. Bilenda, lola tomangaya, tomangana bilenda bitele.
Bilenda tomo yetu akamba kabelenda emu emu tushingola bi.
Tobutu yatose hao.
Mama mapishi washipendeze mama.
Mano bino ndo mama bibi ni wa mone abino ni lo wale.
Mano mangi mama. Mama tangu kombe mwinde.
Bilenda tangana
Bilenda.
Mchele mobila lele.
Tomotaka toshingole bino tonke tona tobe onge waliochi ibikio bakabisi bachazo acha na watu bali bino.
Namona.
Yana cho mpaka mbusuku. Katushibwate lola.
Sawa mama.
Betu bana bamachi bano bali hano twachwicholela wetu mulo mbakalwaye menge menge etole nayo yashili wetu mulo tushili balala manga yosi namona na bibi ilile ile bechu twauna tumangu undana nose luundo lwahita kila etu abili butatule na luundo ete tuli misanju misanju.
Unono wetu mwana wa machi ashile umule tofauti na bange bana ba machi ashile mlemavu lakini tuna manyangale mlemavu ashile nalo undo lomo lwa tatwikelele tunalo lo lenganya naye na tatwikelele mtole ngamuna ba mtole tono wetu mwana wa machi na twakanyamanga ubano bose ba eta msaada ubanda nake mwene ombe abaelele na bakeleleke ileta uno msaada uniaba ya betu bana ba machi na bose bentekelelo byale byalwanje lelo na mpaka bino byalwanje etu elelo alembe ulela uno etu mwana na mpaka bino bitwatula ku alembe byose twabe mwene ombe aelele byose ne unge amelele u wake waya.
Bashinda bose bapatikira tusanya wali ya na nyama.
Hapana te mchezo kabisa, hapana te ete vile mbele.
Mane makene. Ngaba batu bashikwa ekyo abantu bose basangana era ke sherehe no bino ni mutima bino.
Kweli.
Era ke sherehe no bino. Inde ori ibotwa. Inde ori na enge nikonda nikondwa na lelwiwa. Tuna sikitiko bakatwalo shikona wetu nse a lakini inibile la ke sherehe. Na ibi asangana no ele budi abashibinda. Bashirinda bose bana bakike kake ene no baba shibinda bana ba machi bale kwabo o bamuchwa bale kwabo bakanisa bale kwabo ba maombi bale kwabo baga tona bikone bikone bakabaka na bano bili makene makene mose bano bili toshimu ule ya ulya mwana alo chimina tangia alo sukulu anachi tarehe cha mwechi mu mabele na chinachi chida tarehe cha mwechi mabele alo chimina tarehe cha mwechi mu mabele na chisatu alo chimina tarehe cha mwechi mabele na chisatu achi walusukulu anachi tarehe cha mwechi mabele na chinachi na lolo sukulu tore tarehe cha mwechi mu masatu mwechi wi umenebele ilo tosambaza wake nsiba bino bana familia bose na bale bona bo bano bose basangana no bino ila ya ulya twasinya ng'ombe chibele na chicho ng'ombe twakabulila bikonde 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 ba okwaya byabo ba maombi byabo ba kanisa byabo ba village byabo ba indi bampela byabo beto basongani byabo na bana bamache nabo tena na bana bamache bange byabo na bindi bishebe joma na familia twaboka bonela ngando twaboka bila bange ili tushimule anu bino na eke chaka tombola lakini walo ambula ya ajabu batu basoya na bikyaka bikyaka au sibibyo nebo sibitwa shukuru mane ombero bakatoa atowe kyanga yagene Na bindu imakene.
Hata kwa hiyo.
Ibochwa.
Ni obo motendi ibe ni wake.
Ino motenda bindu ine ishi olo wake etishe kwa etishe de familia weno jamaa bashilwinda.
Amen.
Ine longe shi olo wake wano mwana olo wake waseki. Ine nikyo bochiwa vichope mwenda walumwenda. No nono wachimina ale mwana wa Godare Mauridi ete.
Sawa sawa.
Ebe chubino twashukuru manga abe chamu ateriti benu bose basangana hano oisamba zono nsiba wawetu mwana. Abe changi bolonge. Nami